Gani mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Sababu hizi hapa tano Simba inawachapa wa Nigeria. Story hii imeandikwa na Saidi Ali na mimi ni Esther Msofe. Kocha wa Simba Sven Vanderbroeck pamoja na mabosi wa timu hiyo kwa sasa wanaweza kuanza kufurahia kupangiwa na Plateau United FC ya Nigeria kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kutokana na sababu tano ambazo zinawapa nafasi ya kusonga mbele. Hata hivyo, mashabiki wa Yanga hawatakuwa na nafasi ya kuwazomea Simba kwa kuwa mechi zote hazitakuwa na mashabiki kutokana na janga la virusi vya korona. Simba wamepangwa kuanza na Plateau United kwenye hatua ya awali michuano hiyo mikubwa ya Afrika ambapo wataanzia ugenini nchini Nigeria Novemba 27 hadi Novemba 29 kabla ya kurudiana Desemba 4 hadi Desemba 9 jijini Dar es Salaam. Wakati kikosi hicho cha Simba kikianza maandalizi kwa ajili ya michuano hiyo, hizi hapa ni sababu ambazo zinawapa nafasi ya kusonga mbele dhidi ya wapinzani wao. Sababu ya kwanza, kutocheza kwa muda mrefu. Hii ni sababu kubwa sana ambayo inawapa matumaini Simba ya kuwachapa wapinzani wao kwenye mechi hizi mbili. Plateau hawajacheza mechi yoyote ya kiushindani tangu mwezi Machi baada ya ligi hiyo kusimamishwa kutokana na virusi vya korona. Wakati Plateau United wakiwa hawana ufiti wa kucheza mechi, Simba wao wamecheza mechi ya ngao ya jamii, ligi kuu bara na zile za kirafiki ambazo zinawapa muda wa wachezaji kuzoeana na kocha kutambulisha mifumo na mbinu wanazozitumia vizuri kwa sasa wakiwa wameshacheza mechi 10 za ligi. Sababu ya pili, uchanga wao kwa Simba. Plateau United licha ya kuwa mabingwa wa Nigeria, lakini sio timu kubwa nchini humo ukilinganisha na kina Enyimba, lakini pia wameachwa mbali kiukongwe na Simba hasa katika kushiriki michuano hiyo mara kwa mara. Mara ya mwisho walishiriki michuano hii ya ligi ya mabingwa mwaka 2018, wakati Simba ilikuwa msimu uliopita. Simba ilianzishwa mwaka 1936 wakati Plateau United ikianzishwa mwaka 1975. Sababu ya tatu, korona imewapa nafasi. Plateau United walipata zali ya kutangazwa kuwa mabingwa wa Nigeria kutokana na mlipuko wa virusi vya korona baada ya kuwa kileleni mwa msimamo wakiwa mbele ya Enyimba. Kama ligi ingeendelea na korona ingeisha, yawezekana wasingepata mafanikio ambayo wanayo kwa sasa kwa kuwa ligi yao ilifutwa. Sababu ya nne, mechi hazina mashabiki. Uzuri wa mechi zote mbili hazitakuwa na mashabiki, jambo ambalo linaweza kuwa faida zaidi kwa Simba kutokana na kuwaepuka mashabiki wa wapinzani wao kule Nigeria hapa nchini, hasa wale wa Yanga. Sababu ya tano na ya mwisho, Chama Kagere kuwabeba. Jambo la tano ambalo linawapa uhakika Simba wa kusonga mbele dhidi ya wapinzani wao ni kuwa na mchango wa wachezaji wengi wa kigeni wenye uzoefu na michuano hii. Simba ina mchanganyiko wa wachezaji wa kigeni wakiwemo Meddie Kagere na Clatous Chota Chama, wakati Plateau United wana mchezaji mmoja pekee ambaye anatoka nje ya taifa hilo. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni